بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول فضيلته حفظه الله تعالى: الدعاء للميت عند القبر. Kumwombea dua maiti kaburini. Ni ipi sunna iliyokuja katika jambo la kumwombea dua maiti baada ya kuzikwa katika makaburi? Anasema Shekhe hafidhahu Allah ta'ala: الدعاء للميت عند القبر بعد دفنه مستحب عند جماهير العلماء. Ni jambo lenye kupendezeshwa kwa wengi katika maulama. Jambo la kumwombea dua maiti kwenye kabri lake baada ya kumzika ni jambo lenye kupendezeshwa, lenye kusuniwa. Alistighfaru lilmayit inda alfaragh min dafnihi, kumwombea msamaha maiti baada ya kumaliza kumzika kwake, na sualu tathbiti lahu, kumwombea Allah mthibitishe katika maisha yake ya barzakh. Na hii imekuja lihadithi Uthman radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha faragha min dafni almayyit, Mtume alikuwa anapomaliza kumzika maiti, waqafa alayhi, usimama, waqala, husema, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu at-tathbit, na muombeeni kauli thabit, fa innahu al'ana yus'al, hakika yeye hivi sasa anaulizwa. Kwa hiyo hichi ndicho kinachotakikana baada ya watu kumzika maiti, asimame mmoja awaambie ndugu zake, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha, Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir lahu, wasalu lahu at-tathbit, bimaana Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Na hii dua ataisoma kila mmoja peke yake, na si lazima aelekee kibla. Jambo la kuambia watu elekeeni kibla si jambo la lazima, yani baadhi ya watu wanachukulia kama ni sunna. Wasalu lahu at-tathbit fa innahu al-ana yus'al, fayadullu ala mashru'iyyati ad-du'a lilmayyit. Kwa hiyo hadithi hii inajulisha juu ya kuwekewa sheria kumwombea dua maiti inda al-qabri, kaburini, alistighfaru lilmayyit, kumtakia msamaha maiti, sualu tathbiti lahu, kumwombea kauli thabit, li'annahu yus'alu al'ana almayyit wa huwa ahwaj ila ad-du'a, yeye hivi sasa anaulizwa na yeye ndio mwenye kuhitajia dua zaidi. Mas'alatun ukhra, hapa kuna mas'ala mengine, hukmu talqin almayyit fi qabrihi ba'da ad-dafn, hukmu ya kumlakinisha talqini ya maiti kabrini mwake baada ya kuwa kishazikwa, kama tulivyokuwa tunayaona hayo yanafanyika kwa wazee na watu wa zamani. Yujadu alkhilafu, panapatikana khilaf katika masala haya. Qala kathirun min alfuqaha biistihbab dhalika, wengi katika fuqaha wamesema hilo jambo ni sunna lasuniwa. Waqala ghayruhum talqinu almayit fi qabrihi la yajuz, na wengineo wakasema katika fuqaha kumlakinisha maiti akiwa kaburini mwake ni jambo ambalo halifai. Qala Ibn Taymiyyah wa karihahu ta'ifatun min alulama min ashabi Malik wa ghairihim, min ashabi Malik wa ghairihim, na wakalichukia hilo jambo kundi katika maulama katika wafuasi wa Imam Malik na wengineo. Wa dalilu hadha alqawl ad-dalilu ala istihbab dhalika al'amal au ala jawazihi, anasema na dalili juu ya kauli hiyo ni dalili juu ya kupendekezwa amali hii au juu ya kujuzisha kwake. Fal aslu fil ibada al-hadr, sitnafahamu asili katika ibada ni kuzuiliwa, wal man'u illa bidalil, walaysa mashru'an min al-umuri ghayru alladhi fi shar'ina madhkur, kama anavyosema Sheikh Nasir as-Sa'di. Falam yujadu dalilun sahih sarih fi istihbab talqin al-mayit fi qabrihi ba'da ad-dafn. Kwa hiyo haijapatikana dalili iliyokuwa sahihi iliyo wazi kabisa juu ya kupendezesha kumlakinisha maiti akiwa katika kaburi lake baada ya kuzikwa. Hakuna dalili ambayo ni sahihi ambayo ni sarih. Talqinuhu yaqulun, kule kumlakinisha kwao huwa wanasema wao, ya fulan ibni fulan, udhkur ma kharajta alayhi min ad-dunya shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa annaka radita billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa bil Qur'ani imaman. Hayo ndio ambayo anayataja kwamba wewe mja wa Allah umetoka katika dunia hali ya kuwa unamshuhudia Allah Na Muhammad ni mtume wake, na wameridhia Uislamu ni dini, kadhalika wamemridhia Allah na Muhammad ni mtume na Qur'ani ndio kiongozi. Wadhakaru athara, na wakataja athari katika hili, lakin la tasihhu hadhihi al-athar ani salaf salih, lakini tunachozungumza kweli baadhi ya vitabu ukisoma unayakuta hayo, lakini athari hizo hazikusihi, hazijathibiti athari hizo kutoka kwa wema waliotangulia. Dhaafaha ahlul ilmi, wamedhoofisha wanavyuoni. Watu wanaweza kataja kwamba matabiina walikuwa wakifanya kadha wa kadha, lakini hazijathibiti kutoka kwa wao, si mambo ya ukweli. Lidhalika qala kathiru min ahli alilmi hadha alamal bid'a muhdatha. Kwa ajili hiyo akasema wengi katika ahlul ilmi kwamba matendo haya ni bid'a na uzushi. Lam yakun fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, haikuwa katika zama za mtume, wala fi ahdi sahaba wal khulafa ar-rashidin, wala katika zama za masahaba na makhalifa waongofu. Qala Ibn Qudama amma talqinu ba'da ad-dafni falam ajid fihi an Ahmad shay'an, ama kumlakinisha maiti baada ya maziko, baada ya kumzika, sijakuta ndani yake kutoka kwa Imam Ahmad kitu chochote. Wala a'lamu fihi lil-a'immati qawlan, wala sifahamu katika hilo kwamba kuna kauli yoyote ya maimam, siwa ma rawahu al-Athram, isipokuwa alichokisimulia Athram. Qala, akasema qultu li Abi Abdillah, nilimwambia Abi Abdillah, fahadha alladhi yasna'una idha dufina almayyit yaqifu ar-rajul wa yaqulu ya fulan ibn fulan, hichi ambacho wanachokifanya anapozikwa maiti, anasimama mtu akawa anasema ewe fulani mtoto wa fulani. Hadha arrajih fi hadhihi almas'ala, hichi ndio ambacho chenye nguvu. Hiyo ndio ilokuja na hiyo ni dhaifu. Kwa hiyo kauli yenye nguvu katika masala haya adamu jawazi talqin almayit fi qabrihi liadami ad-dalil, hiyo ni jawaz, adamu jawazi talqin almayit fi qabrihi liadami ad-dalil, kutojuzu kumlakinisha maiti kabrini mwake kukosekana dalili. Kwa hiyo wale wazee wanaokaa ikawa wao moja katika amali zao mitaani ni hizi, kwamba wewe usimkere mzee fulani, hatakusomea talqini baada ya kufa kwako. Talqini ni bid'a, haikuthibiti kwa mtume wala kwa masahaba wala kwa waliokuja baada yao, na yale yaliyotajwa kutoka kwa wao ni mambo ambayo dhaif. Mas'alatu du'a lil amwat inda ziyarati alqubur, mas'ala ya kuombea dua maiti wakati wa kuzuru makaburi. Mtu anapozuru makaburi panasuniwa kuombea dua maiti. Hadha mashru'un wa mustahabbun wa taqaddumu salam ala al-amwat wa du'a lahum bil maghfira. Hili ni jambo lilikuwa sheria na lenye kusunishwa na kutangulizwa salamu juu ya maiti na dua lahum bil maghfira, na kuombea dua wao wapate msamaha, waridwan na radhi. Adillatun kathira, ndani yake kuna dalili nyingi. Taqaddamat min khilali hadhihi almuhadhara, anasema zimetangulia katika muhadhara tukitaja haya. Wajaa fi alhadithi at-tawil hadithu Aisha kama sharna qalat Aisha, na imekuja katika hadithi ndefu hadithi Aisha kama tulioashiria. Aisha anasema intalaqtu fi ithrihi, mimi nikatoka katika kumfuata mtume, yani taani nabii sallam, hatta jaa al-Baqi', ikawa mimi namfuata mtume bila yeye kuniona usiku mpaka akaja katika sehemu ya Baqi' katika makaburi yale ya Madina. Farafa yadayhi thalatha maratin wa atala alqiyam, mtume akanyanyua mikono yake mara tatu na akarefusha kisma yake, alikuwa anawaombea dua wale maiti waliopo pale. Fanabii sallallahu alaihi wasallam daa lilamwati inda mazarahum, mtume aliwaombea dua maiti, aliwaombea dua maiti alipowazuru. Qala Ibn Abd al-Barri fihi dalilun ala anna ziyarata al-qubur والدعاء لأهلها عندها أفضل وأرجى لقبول الدعاء. Anasema ndani yake hadithi kuna dalili kwamba kuzuru makaburi na kuombea watu wake pale ambapo mtu anapokuwa yupo katika makaburi ni jambo lilokuwa bora zaidi na ndio yenye kutarajiwa zaidi kukubaliwa dua. Fakaannahu umira an yastaghfira lahum, kana kwamba mtume aliamrishwa kuwatakia msamaha wao, wayad'u birrahmati, na kuomba wapate rehma, kama qila lahu, kama alivyoambiwa na Allah azza wa jalla, wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minat, nataka msamaha kwa dhambi zako na waumini wa kiume na waumini wa kike. Nas'alullah as-salamata wal afia.